To my channel. And also press this bell icon.
Hii kwenye kikosi cha Yanga hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini mwalimu Miguel Gamondi atakuwa makini sana katika eneo la ulinzi. Lazima ataanza na double pivot, watu wawili katika eneo la kuzuia. Golini Djigui Diarra as usual ni golikipa mwenye daraja kubwa sana sasa hivi, no doubt kuhusu kiwango chake. Anadaka, ana footwork nzuri, anajua kuichezesha timu. Ubora wake tumeuona sio kwenye ligi tu, kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kwenye michuano ya AFCON. Timu ya taifa ya Mali ni timu yenye wachezaji wenye daraja kubwa sana, lakini from nowhere mtu kutoka Yanga unakuja kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali na kuaminika kucheza mechi zote, sio issue ndogo blaza, ni issue kubwa sana. Kwa hiyo golini ataanza Djigui Diarra. Namba 2 sijajua afya kwa Satula Yaya. Hadi sasa hivi kwenye peji za Yanga na mashabiki wote hakuna mwenye 100% za kujua kama hawa watu wanaanza, lakini kama ikitokea amepona, namba 2 atakaa Kouassi Attohoula Yao, namba 3 atakaa Lomalisa, 4 na 5 atakaa Baka pamoja na Dickson Job. Hawa watu wawili wanaisaidia sana Yanga kwenye kukaba. Hawa watu wawili wanajua kukaba katika aina kuu mbili. Ukabaji, kuna ukabaji wa zone marking, kuna ukabaji wa man to man marking. Hawa watu hizo shughuli zote wanazifanya. Zone marking wanakaba, man to man marking wanakaba. Watakuja kuharibiwa na kitu kidogo tu kwenye swala la urefu, mipira ya juu. Kwa hiyo kwenye mipira ya juu kama anacheza Dickson Job pamoja na Baka, Baka inabidi kwa 100% ayabebe yale majukumu ya kutoa aerial ball zote, kwa sababu Dickson Job kimo chake akiende kumstiri, kimo chake akiende kumsaidia katika hii mipira ya juu. Kapteni Nondo Mwamnyeto hawezi kuanza katika hii mechi kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na pressure sana. Nowadays ana changamoto kupata namba katika kikosi cha kwanza, ukizingatia yeye ni kapteni. Kwa hiyo kisaikolojia kichwani pamoja na yeye mwenyewe anakuwa hayupo sawa. Kwa kwenye mechi tafu kama hizi sidhani kama anaweza kuja kupata nafasi kwa mwalimu Miguel Gamondi. Katikati mfumo ambao anaweza kaingia nao Yanga leo ni 4-2-3-1. Katikati pale ataanza Jonas Gerald Mkude pamoja na Mudathir Yahya. Sina uhakika kwa 100% kama Khalid Aucho anaweza kawa mzima. Sina uhakika kwa 100% kama Khalid Aucho katika hii mechi tafu anaweza kuja kuanza kucheza. Unajua huyu Pacome na Aucho hata kama ikitokea wamepona, kuna kile kitu kinaitwa match fitness wanakosa. Kwenye hizi mechi ngumu ni bora umtumie mchezaji wa kawaida ambaye yuko fiti kwa 100% kuliko kumtumia mchezaji mwenye daraja kubwa lakini hayupo fiti 100%. Sidhani kama Aucho anaweza kaja kucheza kwenye hii mechi ya leo, kuzingatia ni mechi tafu, ni mechi dume. Kwa hiyo kwangu mimi katikati ataanza Jonas Gerald Mkude pamoja na huyu Mudathir Yahya. Katikati watu watatu juu atacheza Pacome Zouzoua, atacheza Stefano K Azizi pamoja na Max Nzengeli. Huu utatu mtakatifu kwa mara ya kwanza unarudi. Hawajakutana nao muda mrefu sana. Mara mwisho huu utatu mtakatifu kucheza pamoja kwenye hii michuano ya klabu bingwa ni August CR Belouizdad, wakaibuka na ushindi wa goli 4. Kwa hiyo unaona jinsi gani huu utatu mtakatifu unavyokuwa hatari ukiwa pamoja. Wana sifa zote ndani ya uwanja. Wanajua kuficha mpira, kuificha kete ile. Baraka Mpenja anaita kete white. Wanajua kuificha white, wanajua kutengeneza nafasi. Eneo la ubunifu, creativity, anapewa huyu Stefano K Azizi. Anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga. Alafu huyu Max Nzengeli kazi yake kubwa ni kuwaondoa kwenye shape mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo yeye atakuwa mkimbiaji. Kachukua mpira kaenda nao kushoto, kachukua mpira kaenda nao kulia, kufanya wala kina Mdau pamoja na kina Bonga Nizungu kuondoka katika ile shape. Wale kaka ni mabeki wa daraja kubwa sana. Wale ni mabeki ambao hivi tunavyoongea walikuwepo katika nusu finali ya klabu ya michuano ya AFCON. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wana kazi kubwa sana ya kwenda kuwafungua. Kwa hiyo hayo majukumu yapo katika huu utatu mtakatifu. Ila nauaminia sana unapokuwa upo bora kimwili na kiakili, naamini kabisa unaenda kufanya kitu. Namba 9 as usual ataka Kennedy Musonda. Ni type ya mastreka ambao wana nguvu, ni type ya mastreka ambao wana speed, ni type ya mastreka ambao hizi mechi ngumu wanaweza kuzicheza, wanaweza kuzipambania.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika ambacho kiliweza kucheza hapa kiliweza kupata nafasi chache na kikashindwa kuweza kutumia. Wengi wanakipongeza kwa kuweza kutoruhusu mchezo na kuweza kuwadhibiti Mamelodi kwa uhali ya juu sana. Mamelodi wapo katika uwanja Wa nyumbani. Unaweza ukasema lengo lao la kwanza kuja kutopoteza sare au kutopoteza mchezo au kutoa sare katika ardhi ya ugenini liliweza kutimia, wanarudi kwao. Ni tension gani ambayo tutaingia nayo, lakini pia wataingia na mchezo wa aina gani?
Yes, Mamelodi hatakuwa tena na mchezo wa kwenda kumtega Yanga, hatakuwa na mchezo tena wa kwenda kumuuliza maswali mepesi Yanga. Leo moja kwa moja atacheza direct football, atamwambia Yanga mimi nakuja. Mwalimu Rhulani Mokwena leo atawaambia vijana wake hatuna haja tena kuwatega hawa watu, uwezo binafsi tunao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tunao. Kwa hiyo moja kwa moja hatuna muda wa kupoteza, tunaenda kuwashambulia kwa nguvu, tunaenda kuja kuwashambulia kwa spidi. Hii spidi na hii nguvu ambayo tutatumia kwenda kuwashambulia itawatengenezea wao kufanya errors ndogo ndogo, kama sio kusababisha penati, basi moja kwa moja tunaenda kwenda kuwazibu, kwa sababu mwalimu Rhulani Mokwena naye anajua ubora wa Yanga akiwa ugenini. Kwa hiyo hatakuwa na mzaha hata kidogo, atahitaji kupata magoli ya mapema, arudi katika falsafa soka lake la kucheza mpira wa pasi fupi fupi na kucheza mpira wa burudani. Kwa hiyo leo kuna shughuli ya pamoja leo. Kuna shughuli ya saa 3 inaisha saa 5, kuna shughuli ya saa 5 inaisha saa 7. Kwa hiyo uzima upo na nina furaha kwa hii siku ya leo ya Ijumaa, na mimi kama Mtanzania naziombea dua timu zangu zote mbili, Solidarity, Simba afuzu, Yanga Sports Club aende kufuzu katika hii michuano ya klabu bingwa Afrika.
Kikosi cha Yanga Afrika kipo ugenini, kiliweza kutoa sare hapa nyumbani. Watu wanaiona nafasi kubwa kwa Yanga Afrika kuweza kupindua meza katika ardhi ya nyumbani. Leo hii kazi yangu ni moja tu, kazi yako ni moja tu, wewe uweze kuvaa mikoba ya kocha Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi.
Unazihitaji alama tatu, unaanza kwenda unaenda kuanza na kikosi cha namna gani?
Yes, kwanza kabla sijachambua kikosi, ningependa nimpongeze mwalimu Miguel Gamondi kwa kucheza game nzuri sana katika raundi ya kwanza katika ardhi ya taifa. Alikuwa na mechi nzuri sana. Aliweza kusoma ubora wa Mamelodi. Unajua daraja la Mamelodi pamoja na Yanga, Mamelodi ana daraja kubwa sana, tukiacha masuala ya kishabiki, tukiacha masuala ya unafiki. Daraja la Mamelodi ni kubwa sana. Unaangalia build up yao wanapoanza, unaangalia akifika katikati kuelekea katika eneo la mwisho, unasema yes, ni miongoni mwa timu ambayo imejaliwa sana vipaji, ni miongoni mwa timu ambayo imejaliwa sana wachezaji wenye talent. Wakakutana na mwalimu Miguel Gamondi master plan, akasema yes, nyinyi mnacheza soka la namna hii, mimi nacheza hivi, hamwezi kunifunga hapa, vitaumana. Ukizingatia anacheza zidi ya kuwakosa wachezaji wangu watatu bora. Unajua mwalimu Miguel Gamondi sio tu kwamba alikosa wachezaji, alikosa wachezaji wenye daraja kubwa sana. Unamwongelea Kouassi Attohoula Yoyo, unamwongelea Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho. Ikafikia hatua akachanganyikiwa zaidi, akaja kumchukua mchezaji ambaye hajawahi kumtumia katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Hatujawahi kumuona muda mrefu akivaa jezi ya Yanga kwenda kuwatumikia hawa Yanga. Lakini kwenye mechi ile mwalimu Miguel Gamondi akaja kucheza kamari, akamwanzisha Jonas Gerald Mkude, na Jonas Gerald Mkude akamuonesha yes, mwalimu, hizi mechi mimi nishazicheza sana, nimezicheza nikiwa Simba, nishapambana sana. Kaangalie ile CD ya mwaka 18 19 dhidi ya Nkana, goli la kwanza alikuwarudisha Simba mchezoni, nilifunga mimi Jonas Gerald Mkude. Kwa hiyo siku ile alimpa maswali mengi sana mwalimu Miguel Gamondi jinsi gani ya kuanza kumvuta taratibu Mkude katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo leo hii kwenye kikosi